Viongozi wakuu wa taasisi, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kabla ya kumkaribisha Kamishna wa Maadili, Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, naomba utambue uwepo wa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ambao wameungana nawe katika tukio hili asubuhi hii. Lakini pia naomba utambue uwepo wa ndugu Abdullah Juma Sadala Mabodi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar. Naomba utambue uwepo wa viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama na serikali, viongozi wa taasisi na idara mbalimbali za serikali. Naomba utambue pia uwepo wa waandishi wa habari ambao wameungana nawe wakirusha tukio hili moja kwa moja kupitia vyombo vya habari vya redio, televisheni na mitandao. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sasa naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili aongoze kiapo cha uadilifu kwa viongozi uliowaapisha hivi punde. Katika kiapo hiki cha uadilifu, Mheshimiwa Rais, utawaapisha pia wataapa pia viongozi wa taasisi ambao niliwataja hapo awali. Naomba sasa Mheshimiwa Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi ukaribie kwenye sehemu ya kuongoza kiapo, na viongozi wote ambao tunakula kiapo cha uadilifu tusimame kwa ajili ya kula kiapo hicho.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1985 ambayo yanaweka viongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mkono Mwakizia ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au kwa mtu mwingine. Nitalinda na kutumikia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi ya umma. Sitatoa siri ambazo sitazipata au kuzijua katika utumishi wa umma isipokuwa kama sheria inaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi ya aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia sheria. Nitatoa huduma kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata ninapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na sheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za sheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asanteni sana, naombeni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili, naomba tukusanye viapo hivyo kama tayari wamekamilisha kutia saini kwa hatua zinazofuata. Mheshimiwa.